Kumekuwa kuna mastaa wengi sana hapa Bongo ambao wanaonekana vizuri, mionekano yao iko vizuri kabisa, sasa watoto wa kike, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kimekuwa kinawaangusha kutokana na namna ambavyo wapo. Mastaa wengi sana ambao wana muonekano mzuri kabisa, ukiwaangalia unasema kwamba da, mashallah kabisa. Sasa nakuletea listi ya wasanii 10 wa kike ambao wanaonekana wako vizuri, wanavaa vizuri, lakini ufupi au maumbile yao ndo yanakuja kuwaangusha. Yani wana ufupi fulani hivi ambao sometimes wanaweza wakavaa nguo zinawakataa, lakini wakati mwingine inakuwa fresh tu, wanatoka poa kabisa. Sasa msanii wa kwanza ni Zuchu kutokea pale WCB, ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana, watoto wa mjini wanasema ni Wanyamwezi, yani yuko vizuri kabisa akionekana amevaa, anapendaga kuvaa raba sana, anapendaga kuvaa viatu ambavyo vipo kwenye on top sasa hivi, vipo kwenye on trending kabisa, anapendaga kuvaa matraki na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye anavaa vizuri sana, amekuwa ni inspiration kwa wadada wengi sana ambao wanapenda kupendeza. Kama mnakumbuka vizuri, watoto wa kike ambao mtakuwa mnanitazama, kuna viatu fulani hivi ambavyo vilitokaga na viliitwa viatu vya Zuchu na vitu kama hivyo. So hizi inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anaonekana yuko vizuri kabisa kwenye kuvaa, lakini Zuchu bwana ni mfupi. Zuchu naye ana kasoro ya ufupi, tunaweza tukasema hivyo. So muda mwingine ufupi unakuwa unamwangusha na vitu kama hivyo. Kama utakuwa unamuona Zuchu basi ni kadada fulani hivi kadogo kadogo na vitu kama hivyo. So msanii wa pili ambaye ni mfupi lakini yuko vizuri, maumbile yake, uzuri na vitu kama hivyo, huyu ni mwigizaji bwana, ni mke halali wa Majizo. Hapa namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Naye bwana Lulu ni mzuri, ni mzuri sana. Unavyozungumzia swala uzuri, ni mzuri, shape yake iko vizuri, hilo halina ubishi, yani wote nadhani mtakuwa mnanielewa. Lakini Lulu naye ni mfupi, anapendaga kuvaa magauni, nguo zake zinakuwaga zinamtoa vizuri kabisa. Ni msanii ambaye yuko vizuri, yani katika waigizaji ambao wako vizuri, wanaonekana poa kabisa, Lulu yuko vizuri, lakini Lulu naye ni mfupi. So katika top 10 yetu Lulu anaingia na anashika nafasi ya pili, yani kwa ufupi. Lulu ni mfupi kinoma noma, yani wewe kama uamini basi unaweza ukatenga muda wako ukamtafuta ili umwangalie vizuri. Lakini pia mtu wa tatu ambaye anaingia kwenye top 10, anaingia kwenye top 10 ya wasichana wazuri kabisa lakini wako na ufupi. Natumia Kikenya kidogo. Hawa ni wasanii ambao wanaonekana na ufupi sana, ni Nandy. Nandy bwana, huyu ni msanii ambaye anaonekana vizuri kabisa, ni msanii ambaye anapenda fashion, mtu wa mawigi sana na vitu kama hivyo, mtu wa high heels zile pale, na vitu kama hivyo. Lulu Nandy ni mzuri sana kiufupi, yani mzuri, lakini ufupi wake muda mwingine unakuwa unamwangusha. Kuna nguo ambazo anakuwa akivaa kidogo zinakuwa zinamkataa, lakini in general ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. In general ni mtu ambaye yuko vizuri na anavaa poa, ana muonekano mzuri kabisa na ni inspiration kwa vijana wengi kabisa. Na ukizungumzia kwenye swala la nguo, basi wengi wamekuwa wakimtazama kwamba ni msanii ambaye anavaa vizuri na wanamwangalia pia kama ni mtu ambaye anapenda fashion na vitu kama hivyo. Msanii au ni superstar naweza kusema hivyo, mtu wa fashion kabisa huyo hapa namzungumzia Fahyvanny. Sasa hivi yupo na Rayvanny bwana, mambo yanaenda vizuri kabisa. Sasa huyo hapa bwana na yeye anaingia kwenye top 10 yetu yeye ya watu wafupi, na yeye ni mtu ambaye ni mtu wa fashion kabisa, yani ni mtu wa fashion, tunamuona kwenye maphotoshoot na vitu kama hivyo. Anafanya vizuri kabisa kwenye swala la fashion, anavaa manguo makali kabisa. Lakini Fahyvanny na yeye bwana ni mfupi, ni mfupi kabisa. Muda mwingine kuna nguo ambazo zinakuwa zinamkataa. We kama uamini basi pita pita kwenye peji yake utakuta ma high heels kibao, maraba fulani hivi amekuwa amepanda, masoli makubwa na vitu kama hivyo. Huyo ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye fashion, lakini ufupi muda mwingine unakuwa unamkata kidogo, lakini in general ni mtu ambaye anavaa vizuri kabisa, ni mtu ambaye yupo kwenye fashion. Na ukizungumzia wadada ambao wanavaa vizuri kabisa hapa Bongo, uweze cha kumtaja Fahyvanny.
Tunasubiria ndoa hapa karibuni na Rayvanny, si ndio? Nafasi ya 5 kwenye top 10 yetu leo, wadada ambao wanavaa vizuri kabisa, huyu ni mtangazaji kutoka pale WCB. Kama unazungumzia watu wa michambo au kama unataka kuchambwa, unapokuwa unataka kama umemkosea labda Dida bwana. Dida ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa mabaibui na vitu kama hivyo, anavaa mabaibui, ni mtu ambaye anavaa vizuri kabisa, ana muonekano, ana shape fulani hivi amazing kabisa. Lakini Dida naye anaingia kwenye top 10 ya watu wafupi zaidi hapa Bongo. Ni mrembo sana, yuko vizuri, anavaa nguo zinampendeza, lakini muda mwingine ufupi unakuwa unamkata. Akivaa yale mabaibui yale makubwa, Waislamu watakuwa wananielewa zaidi kama wanafahamu. Haya mabaibui yanakuwa yanafunika mpaka chini hivi, yanakuwa yamefika mpaka chini kabisa kutokana na ufupi wake ambao anao huyu Dida Shaibu kutoka pale Wasafi FM. Lakini ni mtu ambaye anavaa vizuri kabisa, ni mtu ambaye yuko fresh, ana muonekano mzuri, ana shape, yani kila kitu kiko poa kwake na vitu kama hivyo. Sasa mtu wa sita leo kwenye top 10 yetu ya wadada warembo kabisa ambao wana muonekano mzuri ni Amber Lulu, mtu wa headline bwana. Huyo hapa amekuwa na headline nyingi sana. Kama mnakumbuka vizuri, kuna issue ambayo ilikuwa inamhusisha yeye na Amber Boshen, vitu ambavyo vilitokea mpaka kupigana, ambapo aliposti kupitia page yake ya Instagram na vitu kama hivyo kuonyesha ni namna gani ambavyo aliweza kuumia na vitu kama hivyo. Sasa huyu Amber Lulu bwana ni mtu ambaye anapenda kuvaa sana zile boyfriend jeans, wanaita wenyewe watoto wa mjini, anapendaga kuvaa sana zile boyfriend jeans na vitu kama hivyo. Anavaa maraba fulani hivi makali sana, ni mtu wa kutumia makeup na filter sana huyo hapa Amber Lulu, lakini swala la muonekano yuko vizuri. Sasa Amber Lulu bwana naye anaingia kwenye headline ya ufupi, yani ni top 10 ya ufupi, ni mtu mfupi sana. So kuna mavazi ambayo anakuwa anavaa yanamkataa, kama mavazi fulani hivi yanakuwaga yanamkataa sana, yale mabaibui na vitu kama hivyo sana sana, kama ilivyokuwa kwa Dida, basi kwa Amber Lulu pia haya mavazi ya buibui ya baibui of course yanakuwa yanamkataa pale anapokuwa anayavaa kwa sababu ya ufupi wake na vitu kama hivyo. Lakini pia Amber Lulu sasa hivi yupo kwenye mahusiano mapya kabisa, na anasema kwamba anaenjoy na mahusiano ambayo anayo na vitu kama hivyo. So si bwana, tunamtakia heri na mahusiano yake na vitu kama hivyo. Lakini kwenye nafasi ya 7 siku ya leo kwenye top 10 ya wadada ambao wako vizuri, wana muonekano mzuri kabisa, lakini ufupi unakuwa unawaangusha, ni Rosa Ree. Huyo ni hip hop bwana. Sasa mnaweza hapa labda mkaja kunichamba na mimi kwamba bwana watu wa hip hop hawapendezi na vitu kama hivyo, lakini Rosa Ree bwana tunamtambua ni mtu ambaye unavyozungumzia wanadada au wadada ambao wapo kwenye hip hop na wanavaa, wana muonekano mzuri, basi Rosa Ree naye yuko vizuri kabisa, ni muonekano wake upo sawa, ana muonekano mzuri kabisa, yuko vizuri, anavaa nguo fulani hivi amazing kabisa. Siku za hivi karibuni Rosa Ree alikuwa na headline ambayo iliweza kuwatatiza watu wengi sana kwamba ana matatizo ya kisaikolojia na vitu kama hivyo, saikolojia yake haijakaa sawa, ambapo alikuja kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kushinikiza na ujumbe mzito. Watu wengi sana walikuja kuja kumpa pole na vitu kama hivyo, lakini akaachia ngoma na kuanza kampeni kuwasaidia watu ambao wako sawa wenye saikolojia na vitu kama hivyo, lakini anavaa vizuri kabisa. Sasa kwenye nafasi ya 8 siku ya leo ni bidada ambaye ni maarufu kabisa, yupo kwenye social media na vitu kama hivyo. Namzungumzia Official Nai ambaye hapo zamani zamani kidogo alikuwa mpenzi wa Moni Centrozone Malume, mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Nai bwana, huyu ni bidada ambaye ana duka la nguo kabisa, sasa hivi anafanya vizuri sana. Ni dada fulani hivi mjasiriamali vitu kama hivyo, anapambana, unajua ile kufocus nini mjini hapa bwana, kwa yeye anakaza na vitu kama hivyo. Naye ni bidada fulani hivi mzuri sana, anapendaga kuvaa zile crop top, vile vipensi fulani hivi hapa vinakuwaga vinamtoa sana, yani akivivaa vile pale anakuwa anaonekana so mwa, yani yuko vizuri kabisa. Sasa yeye bwana, tatizo moja tu ambalo linamsumbua ni ufupi bwana. Ufupi unakuwaga unamkata muda mwingine, lakini naye aliingia kwenye headline fulani hivi. Kama ni mtu wa kufuatilia mitandao, basi alikuwa ana ugomvi ambao ulikuwa unamhusisha yeye na Gimani, ambapo walifika mbali zaidi, watu wengi walikuwa wanazungumzia kutokana na Kitu ambacho walikuwa wanakifanya hakiko sawa, malumbano, kujibizana Instagram na vitu kama hivyo, lakini si hatudili huko. Mimi nakudokeza tu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Official Nai, lakini mshikaji wetu ni mtu ambaye anavaa vizuri kabisa, yani yuko fresh, yuko poa, ana muonekano mzuri kabisa. Sasa kwenye nafasi ya 8 siku ya leo naenda kumzungumzia moja kati ya wasanii ni pendwa kabisa kwenye swala la uigizaji, namzungumzia Dora. Dora bwana anapendwa sana, yani ni mtu ambaye anapendwa sana, lakini pia ni mtu muda mwingine anakuwaga ni mtu wa comedy na vitu kama hivyo. Huyu ni mfupi haswa, yani ninavyozungumzia mfupi haswa nadhani mtakuwa mnanielewa, lakini ni mtu ambaye ni mzuri sana, anapendaga kuvaa kuweka bleach kichwani na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye ana muonekano mzuri kabisa ukimwangalia na vitu kama hivyo, lakini ni mrembo, yuko vizuri, anaonekana vizuri kutokana na maumbile yake kidogo anakuwa na mkata ufupi na vitu kama hivyo, lakini akivaa anapendeza bwana. Au mnasemaje washikaji zangu? Dora anapendeza, Dora anapendeza kweli kweli, yani ana muonekano mzuri kabisa, lakini ikaona sio mbaya leo nimuingize kwenye headline ya top 10 ya washikaji ambao wadada au wadada ambao hawako sawa. Sasa nafasi ya 10 kabisa hapa tunaenda kumalizia, yani msinione kama mimi ni mchawi au vipi kwamba nawasema vibaya na vitu kama hivyo. Hapa nafasi ya 10 naenda kumzungumzia bidada mmoja ambaye na yeye yuko kwenye headline, lakini ni mtu mfupi, Diana Kimaro, mtu ambaye alikuwa ni mwigizaji, alikuwa anaigiza na Lulu Elizabeth Michael, walikuwa ni watu ambao ni partner, yani wanaigiza kwa pamoja na vitu kama hivyo, walikuwa wana combination poa kabisa, yani wakiwa wanaigiza kwa pamoja. Lakini kuna kipindi fulani hapa alitimkia kule Marekani akaolewa na vitu kama hivyo. I don't know sasa hivi atakuwa yupo sehemu gani, lakini kwenye swala la fashion ni bidada fulani hivi yuko vizuri kabisa, anavaa fresh, ana muonekano mkali kabisa. Watu wa mjini wanasema ana shape ya kiroba, yani akivaa nguo inakuwa ndio hivyo tena, nadhani mnanielewa wenyewe. Sasa huyo ni bidada ambaye ana muonekano mzuri, yuko vizuri, ana shape mzuri kwa uso, appearance yake iko vizuri kabisa, lakini swala la shape linakuwa linamuangusha na vitu kama hivyo, ufupi na vitu kama hivyo, anaonekana kwa ufupi na vitu kama hivyo, yani ufupi, unajua ufupi bwana katika nguo muda mwingine inaweza likakuangusha. Sasa hii kwa dada yetu pia ni swala ambalo linakuwaga linamkata na vitu kama hivyo. So hao ni wasanii ambao wanaonekana wako vizuri, wana muonekano mzuri, wakivaa wanapendeza, lakini ufupi ni unawaangusha. Inawezekana top 10 ikawa ni fupi zaidi. Wewe unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment ni msanii gani ambaye unamfahamu, labda hapa tumemsahau hatujamtaja. Yeye ni mfupi kweli kweli, lakini ana muonekano mzuri, yuko vizuri kabisa. Unaweza ukatuandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Chao chao.